Kwanza mimi naamini mwalimu ni mzoefu, japokuwa sio hapa kwa sababu mpira ndio ule ule. Kwa hiyo mimi naamini mwalimu mzoefu. Lakini jingine ulizungumzia kitu gani? Sorry.
Nimezungumzia timu
Aha.
Malengo yenu yani kamia.
zinazokuja hapa, yaani nyinyi kama wachezaji mnazungumza vipi? Kwa sababu tunaona katika misimu miwili mmefanya vizuri, wanajua ubora wenu, kwa hiyo wanakuja bila shaka watakuja kama kukamia fulani.
Na okay. Mimi naamini sisi tunaelewa hizo changamoto, hizo ni changamoto katika mashindano makubwa kama yale. Kwa hiyo sisi tutabadilika kulingana na mpinzani, lakini mwisho wa siku kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Yeah.
Bacca, ulikuwa na ndoto za kutaka kuwa mfungaji bora, lakini tangu ufunge hukufunga tena, ni kama wapinzani wameshtukia ile mitego yako, kila ukienda kushambulia wawili watatu. Vipi imekuwaje?
Kwa kweli ni kweli hiyo mipango ipo, lakini nadhani walishtukizia mtego. Kwa hiyo huko kimataifa tunaenda kimya kimya, kwa hiyo sielezee, lakini acha tuone effort itakuwa nzuri.
Haweki malengo ya kimataifa?
Malengo yapo, lakini siwezi kuweka hadharani, si unajua watu wataanza kushtukizia mitego.
Wenzio washaanza kufunga sana.
Kwa hiyo sasa hivi tunaenda silence killer.
Kwa hiyo kuanzia mechi za makundi unataka kuonyesha ubora wako wa kufunga,
Kuna kitu tu kitakuwepo inshallah. Tuwe hivyo inshallah.
Bacca, kuna mtu anamtaja sana kule kwenye timu ya Al Hilal, Abdulrahman, kapteni wao yule, na mara nyingi ikitokea watu wakimtaja wakimzungumza anapotea mbele yako.
Yeah.
Safari hii vipi huyu Abdulrahman?
Ni mchezaji mzuri kwa sababu nishamuona muda mrefu, nishabahatika labda kumshuhudia nikiwa Yanga, na pia nilikuwa benchi nakumbuka. Alitufunga hapa nyumbani, nadhani pia na kwao kule alienda kutufunga. Lakini sisi kama wachezaji kiujumla pamoja na defense yangu tukiongoza na captain, mimi naamini tunakuwa bora kwa kila mchezaji, sio kwa striker wao, kwa kila mchezaji tutakuwa bora kuhakikisha tunalinda lango letu na kupata clean sheet katika kila mchezo inshallah.
kwamba safari hii hamwezi kumruhusu tena
Sio hatuwezi kumruhusu, hatuwezi kuruhusu kitu chochote ambacho kitatuharimu lango letu.
yoyote.
Kwa hiyo sisi hilo ni jukumu letu.